Majina yangu naitwa Stella Obedi, nimesimama hapa kama mtoto wa kanisa la FPCT Kalalangabo. Mimi kama mtoto nimejisikia vizuri sana kusikia neno la Mungu anafundisha kutii watoto. Wewe kama mtoto nataka utii wazazi wako, waheshimu. Kutii wazazi, kuheshimu walimu, hata mtu ambaye anakuzidi natakiwa umheshimu. Napenda kuwakumbusha watoto wenzangu tu tunahudhuria vipindi vyote vya kanisani na tufundishe maadili mema.
Majina yangu naitwa Steven John Athumani, nimemaliza darasa la 7 na sasa katika kanisa la FPCT Kalalangabo. Namshukuru mzazi wangu kwa sababu alikuwa anipambania kwa kila hali, ananiamsha asubuhi nije kanisani, ananipa na sadaka. Naambia waje hapa kwa sababu watajifunza kumjua Mungu na kuwatii wazazi na kuto kufanya mambo ambayo yapo kinyume na Mungu.
Kwa majina naitwa Edina Nixon au Mama Dorcas. Leo ni siku ya adhimisho yetu ya sikukuu ya watoto kanisa la FPCT Kalalangabo. Kwa kweli tunajisikia furaha kuifikia siku ya leo. Watoto, wazazi pia tunamshukuru Mungu kufika siku ya leo. Mimi ni mwalimu wa darasa la kwanza, pia ni mwalimu wa kwaya, nashirikiana na mwalimu mwenzangu Domi ambaye ndio tunashirikiana naye katika huduma hiyo ya uimbaji. Cha kwanza, mimi katika darasa langu la kwanza watoto ni wengi, pia ni wadogo wadogo. Watoto wao kwanza, cha kwanza ni upendo. Kama mwalimu unayefundisha la kwanza, inatakiwa uwe na upendo, unawajali. Mtoto akija labda hajanawa, unajua namna kama mzazi ya kumweka mtoto katika usawa pia. Kwa kweli mimi majukumu yangu nayagawa. Kama ni hivyo Jumapili naacha nyumbani nimefanya shughuli mbalimbali. Mimi kwa kweli wito wangu kama Mungu akituweka hai, tuhamasishane wazazi kuwa tunawaamsha watoto mapema kuja kujifunza maneno ya Mungu, kwa sababu wanapokuwa huko mtaani wanajifunza vitu ambavyo visivyompendeza Mungu.
Kwa majina ninaitwa Dominic Jamali.
Bwana asifiwe sana. Jamani, kutokana na wakati tulionao, ninaomba watoto wote watasoma jina vitabu kwa pamoja.
Mimi ni mwalimu wa kanisa la FPCT Kalalangabo.
Unaye kuliko kwenda.
Kiufupi, ninayo furaha sana kuiona siku ya leo au kuifikia siku ya leo, kwa sababu ni siku ambayo nayoipenda, cha kwanza kutokana kwamba watoto wanapofurahi na mimi pia nafurahi.
WatotoWetu, tunataka tusome majina ya vitabu sisi wote kwa pamoja, sawa? Sawa watoto?
Kwa hiyo furaha ya watoto ya siku ya leo na mimi pia ni furaha yangu.
Haya, nataka
Majukumu nje ya kanisa hayawezi kukosa kwa mwanadamu. Ninayo. Huwa napangilia ratiba. Ni ukweli watoto ni wengi, kwamba leo ni sikukuu ya watoto. Kwa hiyo watoto ambao tunaoshiriki nao hapa kanisani siku ya sikukuu, siku ya Jumapili, yani Sunday, na watoto waliokuwa wanabakia nyumbani lazima wajumuike wote. Na pia naweza nikasema kwamba hilo hapo saa zingine inaweza kuwa sio kosa letu sisi walimu, kwa sababu kuna wazazi. Mzazi anaposhindwa kumuhimiza mtoto aje kanisani, ndio madhara yake yanakuwa hayo, kwamba mtoto anasubiria siku ya sikukuu na anakuja wapi? Kanisani, na ndio maana idadi inakuwa ni nyingi siku ya sikukuu. Kufundisha mtoto mdogo ni vigumu, lakini tena ni vyepesi endapo kama akili zako zikiwa kama za kwake. Cha kwanza, ili uweze kumfundisha mtoto lazima kwanza akili yako na ya kwake iendane. Lakini utakapokuwa kwamba wewe unatumia hasira, hautaweza kumfundisha mtoto, bali na yeye hatakuelewa. Lakini ili unawezekanaje ili akuelewe? Lazima uliact kwamba na wewe ni mtoto, uchukulie yale mazingira kwamba na wewe ni mtoto, ucheze naye na saikolojia yake kwamba wewe ni mtoto, nijue namna gani ya kucheza naye ili aweze kunielewa. Kwa mfano mimi hapa, mimi huwa na asili ya kumtengeneza mtoto kuwa rafiki yangu. Hata kwenye kwaya huwa na asili ya kumtengeneza mtoto kuwa rafiki, awe rafiki. Nikishamfanya kuwa rafiki, maana yake naweza kumfundisha kitu chochote na akanielewa, kwa sababu hanichukulii kama nani, kama mwalimu tena, ananichukulia kama rafiki. Akisha kuchukulia kama rafiki, kunawezekana kumfundisha kitu na akakuelewa. Ugumu uliopo mkubwa zaidi ambao naona ni ugumu sana kwa walimu ni kwenye swala la uhudhuriaji wa watoto, kwamba watoto wanaweza wakawa wanakuja kwa vipindi tofauti, yani na Jumapili ijayo wakapungua ama wakaongezeka. Kwa hiyo mwalimu kuendelea na somo lile lile ambalo ulianza naye Jumapili inakuwa ni vigumu. Lazima uanze tena upya ili yule ambaye amekuja leo akuelewe. Mtoto hana kosa. Hana kosa kivipi? Mzazi unapotumia hasira utamuona mtoto anakosa. Lakini ukitumia akili kwamba huyu ni mtoto, namna gani ya kuweza kumdhibiti, kuna uwezekano wa mtoto kumsaidia. Mtoto kakosea, usichukue kitendo cha kwenda kumpiga moja kwa moja. Litafakari lile kosa kwanza na kisha umkanye. Kwa nini? Kwa mdomo. Kwa sababu unapochukulia kitendo cha kwenda kumpiga, maana yake umetumia hasira, hujatumia nini? Akili. Chukua muda ukae na mtoto wako, umuelekeze, kwa sababu mtoto anapofanya kosa, muite pale pale kabla hajakaa. Wito wangu kwa jamii ni kwamba Tunahitaji walimu na wazazi tushirikiane. Sio walimu tu tufanye kazi ya kuwafundisha watoto. Hata mzazi unalo jukumu la kumfundisha mtoto. Mtoto akifundishwa kanisani tunakaa naye ni siku moja tu ya Jumapili. Lakini we mzazi unaye takriban wiki nzima tuseme, kwa sababu siku moja tu ndio ambayo sisi tunaye. Kwa hiyo wewe mzazi unalo jukumu kubwa kutuzidi hata sisi walimu. Kwa hiyo unatakiwa ukae na mtoto wako, uchukue muda, hata kama kweli utafanya majukumu yako, lakini tenga muda hata kama ni mara mbili kwa wiki, ukae na mtoto wako myazungumze hata mambo ya kiroho. Kwa hiyo ni wito wangu mkuu kwa wazazi. Inatakiwa utenge muda wa kuongea na mtoto wako, kwa sababu kuna wakati mwingine atashindwa hata namna gani ya kukufesi, kukuambia jambo ambalo inamsibu, kwa sababu haujatengeneza urafiki na nani? Na mtoto. Siku zote usimwachie mwalimu wa shule au mwalimu wa kanisani kwa ndio atayamaliza. Kuna mambo mengine hawezi kuyamaliza mwalimu wa shule au wa kanisani. Kuna mambo mengine anayamaliza nani? Mzazi. Kwa hiyo tenga muda mzazi, ukae na mtoto wako, myazungumze kuhusiana na mambo ya kiroho na ya kimwili pia.
Kwa majina yangu ninaitwa Odeta Charles Joseph Makulilo, ni mama mchungaji katika tawi la FPCT Kalalangabo. Ninamshukuru Mungu sana kufikia tarehe hii ya leo. Ushiriki wangu katika kumlea mtoto akiwa nyumbani, kwanza, jambo la kwanza ninamwombea. Jambo la pili, ninampa ushauri kwamba amjue Mungu zaidi. Ninamfundisha maneno ya Mungu ili aweze kukua na makuzi mazuri, aweze kuwa na mwenendo mzuri hata kwa jamii, hata kwa marafiki zake, aweze kuwa mwalimu wao, yani wa kuweza kuwafundisha wengine wapate kumjua Mungu na waweze kuacha mambo yasiyofaa. Mimi wito wangu kwa ajili ya wazazi wenzangu wanapoadhibu watoto na kuwaumiza vibaya sana, kwa kweli inasikitisha. Yaani kitu kikubwa kabisa ni kuleta ushauri, kumuonya mtoto, kumuonyesha ni jinsi gani aweze kutembea, ni jinsi gani aweze kufanya kazi, ikiwa ni nyumbani kwake, ikiwa ni kanisani, ikiwa hata ni kwa jamii. Unamuongoza wewe kama mzazi, unamuonyesha kwamba mwanangu, hiki ulichokifanya sio kizuri.
Kwa jina naitwa Ezibon Yusuf Lucas, ni mzazi lakini pia katika kanisa hili la FPCT Kalalangabo mimi ni mhasibu. Nafurahi tumefikia kilele cha sikukuu ya watoto siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 12 2025. Ilikuwa ni siku ya furaha sana, lakini pia tulifanya ushiriki kama wazazi, kwanza kuwahimiza watoto waje kwenye mazoezi. Sisi kama wazazi kwanza tumewatuma kwanza watoto waje hapa kanisani kupata haya mafundisho. Haya mafundisho wanayoyapata ni kwa ajili yao na kwa ajili ya watoto wengine. Kwa hiyo wanapoona watoto wengine wanafundishana huko mitaani, ni moja ya kuwaita watoto wenzao waje wajifunze kile walichofundishwa na watoto wenzao. Kwa hiyo huu unakuwa ni uwanda mpana kwa mtoto mmoja mmoja na kwa wazazi wote kwa ujumla. Na hasa hasa wazazi waliokuja katika siku ya leo wanaona mtoto wao anaposoma aya kwa moyo vizuri, wanahamasika pia kuambia hata majirani zao walete watoto wao waje wajifunze kinachoendelea hapa. Changamoto zipo nyingi kama unavyoona hapa, mahafali yao ya leo au kwa walimu wapate vitabu na watoto pia wapate vitabu vya kujifunzia ili uwanda uwe mpana kwa ujumla. Jamii kwa ujumla, wito wangu ni kwamba usimfungie mtoto ndani. Anapokuambia baba, mimi nataka niende kanisani kujifunza, uwe radhi na ikiwezekana umpe support. Kwa hiyo unapombania mtoto ndani, ina maana unamnyima uhuru wa kujifunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaambia wazazi kwamba tuwaruhusu WatotoWetu waje kanisani wajifunze, kwa sababu haya maarifa hawatu wapata sehemu nyingine kama sio kanisani, na ndio maarifa ambao watakuza kiroho.
Majina yangu naitwa Mchungaji Charles Joseph Makulilo, ni mchungaji wa kanisa hili la FPCT Kalalangabo. Hili ni tawi la kanisa la Kibirizi, lakini pia misheni ya Kibirizi. Tuko hapa leo Jumapili tarehe 21 kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya watoto, na hususani watoto siku kama ya leo ni kuonyesha yale mambo ambayo wamejifunza kwa mwaka mzima. Wanatuonyesha kwa vitendo, wanasoma aya kwa moyo, Wanasoma vifungu vya Biblia, lakini wanakalili mambo mengi, wanacheza michezo ya kuigiza, wanacheza ngonjera, mambo mengi, wanaimba, wanaonyesha namna ambavyo wamekomaa kwa mambo ya Mungu. Kwa hiyo tunajivunia siku ya leo imekuwa ni nzuri, watoto wamesherehekea vizuri na tunamshukuru Mungu kwamba wanaendelea kukua, lakini pia hata kanisa pia linaongezeka, watoto wanakuwa wengi. Leo tulikuwa na watoto zaidi ya 400 na tunaamini kwamba mwaka kesho watakuwa karibu 500. Swala la kugundua vipaji vya watoto, ndio maana sherehe kama hizi zinafanyika kila mwaka. Tunaangalia wenye uwezo wa kuimba, wenye uwezo wa kuhubiri. Tumepata wachungaji wadogo wadogo kutokea humo, tumepata wainjilisti. Lakini tukishagundua kwamba mzazi hana uelewa wa mambo ya Mungu, tunamfuatilia, tunamueleza, tunamshauri kwa jinsi kwamba mtoto usipomlea katika misingi ya kimungu, baadaye ataharibika, atakuwa ni mbaya kuliko na atamsumbua. Kwa hiyo wazazi wamepata uelewa, na wengine kama walikuwa hawajihusishi na mambo ya dini, wengine wameanza kuokoka na tunawabatiza. Na hivi tarehe 27 tunakwenda kubatiza watu karibu 10 watabatizwa kanisa hili. Mkakati wa kanisa kuwafikia ni kwamba tumejipanga, kuna kundi la Injili na umisheni tunawafikia na huwa tunawatembelea karibu nyumba kwa nyumba. Lakini pia na tunapowafikia kule tunajaribu kuwashawishi. Kuna watu ambao hawaji kanisani, wengine unakuta wameshajiingiza kwenye makundi ya kuvuta bangi na mambo mengine ambayo hayafai katika jamii. Tunajaribu kuwashawishi na wengi wameanza kuja kanisani, lakini pia tunabaini hata wale ambao wakati mwingine hawajiwezi, tunatafuta namna kuwasaidia. Kuna wale ambao wameshakata tamaa, hata shule hawaendi. Kwa hiyo tukiwakuta, tukiwabaini kama hao, tunawashauri waanze sasa namna ya kwenda kuanza shule, kuendelea masomo yao. Kwa hiyo tuna mbinu nyingi za kuwatembelea nyumba kwa nyumba, tunawafikia, tunafanya mikutano, tuna maonyesho ya sinema tunaonyesha pia. Kwa hiyo pia inatusaidia kuwakusanya kwa pamoja. Wito wangu ni kwamba jamii imjue Mungu, ibadilike. Ikibadilika, ikimjua Mungu, nchi hii tutakuwa na amani, kwa sababu hakutakuwa na vitendo vya kuasi, hakutakuwa na vitendo vya vurugu, hakutakuwa na vitendo vya kuvunja sheria, kwa sababu watu watakuwa wanamjua Mungu, watu wanamjua Mungu aliye hai. Kwa hiyo hizo mambo mabaya kama ya kuvuta bangi, wizi na mambo mengine ya ubakaji na ulawiti, hivyo vitendo vitapungua katika jamii. Kwa wito wangu ni kwamba watu wampokee Yesu anayeweza kubadilisha maisha yao, kwa sababu kuna watu ambao wamebadilika, tunao kanisani, walikuwa ni wavuta bangi, walikuwa ni walevi waliopitiliza, lakini leo wanaishi katika jamii vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wamgeukie Mungu, wamjue Mungu, wapate mafundisho, itawasaidia pia kuishi na jamii zao, hata kutunza familia zao vizuri.